Taarifa ambayo naiangazia kwenye gazeti la The Star ukurasa wa kwanza, mtazamaji, ni kuhusiana na safisha safisha kwenye ile halmashauri ya ukusanyaji ushuru, yani KRA. Na kulingana na hili gazeti la The Star, kama unavyoona mtazamaji, sije nikasoma kichwa ukasema Mwamkondo ndo amekisoma. Hivi ndo kimeandikwa kwamba KRA purge, Ruto sacks Uhuru team. Sasa huwa mimi najiuliza Uhuru team ni ipi? Na Uhuru alikuwa ni rais, Ruto alikuwa ni naibu wake. Na ni kwamba mtazamaji, hapo jana yule mkuu kabisa ambaye anasimamia hiki kitengo cha KRA alijiuzulu haraka upesi mpaka kikashtua watu, kuna nini? Na baada tu alipojiuzuru tayari kushabandikwa mwingine. Hiyo ni taarifa ambayo imeangaziwa kwenye gazeti hili la The Star ukurasa wa kwanza. Taarifa nyingine mtazamaji, ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la The Star ukurasa wa 4 na wa 5. Mimi wanasema kwamba sitaki watoto wangu waje wasomee wanasheria ama uwakili, lakini kuna kitu hapa nimekiona, itabidi wakitaka watasomea. Kama wakumbuka mtazamaji, kuna yule wakili wa ICC Bwana Paul Gicheru ambaye aliweza kufariki. Alifariki, kumradhi, mtu atawezaje kufariki Mwamkondo? Alifariki. Sasa ni kwamba kuna mzozo wa mali yake kati ya mke wa marehemu na mama mkwe. Na alikuwa anajaribu kuangalia hapa, mwenda zake aliacha mali ya thamani ya shilingi milioni 132. Huyu bwana alikuwa kona mali chungu nzima, mtazamaji. Sasa ni kwamba kuna vuta ni kuvute ambao paka imefika mahakamani. Ndio mimi huwa nasema hata wakati mwingine, leo ni Ijumaa, dini yetu ya Kiislamu huwa inatufunza mambo muhimu sana. Kabla hujafariki duniani, hakikisha kwamba mtazamaji umefanya nini, zile mali ambazo uko nazo umeshaziweka vizuri, kwamba hii itakuwa ni ya Kamche. Andikisha, ni muhimu sana kuandikisha. Hii itakuwa ni ya Doti, hii ni ya Maliwaza, hii ni ya Abdalla Mambo, hii ni ya Fadhili, hii ni ya nani na nani. Ndio kwa sababu ukifa ile will iko tu tayari pale, inaonyesha ni nani ni nani. Sasa angalia, mtu kafariki kwa watu wanazozania mali. Mtazamaji, taarifa mbili ambazo zimeangaziwa kwenye gazeti la The Star.